Tunaelekea kaunti ya Nyandarua ambapo vijana katika kaunti ya Nyandarua wamehimizwa kuimarisha ujuzi wao kutumia mitandao na kutambua mapungufu pamoja na kubainisha vizuizi vinavyochangia ukosekanaji wa ajira. Wataalamu na wawekezaji wakiongozwa na Paul Waiganjo wamebainisha kuwa vijana wengi hawana uwezo wa kifedha, jambo ambalo wamelitaja kuwazuia kufikia ndoto zao. Aidha, mwanasaikolojia wa matibabu Arthur Gichuru aliangazia umuhimu wa kuangazia afya ya akili na kuelewa athari za matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana. Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika kituo cha kibiashara cha Ngorika katika eneo bunge la Ol Kalou wakati wa kongamano la kuwawezesha vijana na wanawake.
Today we are actually having this event because we want to empower our people, more importantly youths, women, and of course talking matters mental health and illicit brew.
We really want them to know and understand the impact of alcohol and drug substance abuse, of which a number of them in this area are affected, and also empower them with what we call individual intervention, just to know how to actually manage some of the issues that happens to them.
We are moving around our counties with an intention of empowering our people. And that's why today we had a theme that we are fighting illicit brews. We are out to make sure that our people are mentally health, and that's why we have the mental health awareness. And the third one, we have the youth and women empowerment programs.